Kina vitendea kazi kwa sababu mkopo ipo. Kwa hiyo uhakika wa kile kilimo ni kwa kila mdau, na ndiyo maana wadau wote washirikiane ili wahakikishe huyu mkulima amepata fedha, na akipata hela mkulima hasa mwenye eneo dogo, tayari tutaona matokeo yake, kwa sababu wote sisi tutakuwa tunachekelea. Na mchuuzi sasa alivyo kwa kilimo cha mazoea sasa hivi utakuta kwamba mnyororo unakatika, yaani mkulima akishazalisha anauza akiwa shambani au anauza akivuna, na akishauna hana tena umiliki wa lile zao, anachukua mwingine, anaenda kuongeza thamani, yeye ndio anafaidika na lile jasho la yule mkulima. Sasa yule mkulima anakuwa sio mfanyabiashara tena, anakuwa yeye ni kiatu cha watu wengine wa kutembelea. Na mfumo huo ndio maana tumechelewa miaka yote hii, hatujampa fursa mkulima akawa mfanya biashara, amekuwa tu ni mkulima. Na msindikaji yeye unakuta kwamba hana mbegu za kutosha, kwa sababu na mkulima yule hana uzalishaji wa kutosha, na wote unakuta nao wamesambaratika, wako wengi, kila mmoja kidogo kidogo, na mbegu za alizeti hazipo za kutosha. Alafu na msambazaji au yule msambazaji hana bidhaa ya kutosha kusambaza, kwa hiyo faida yake ni kidogo. Nakuta kwa sababu huduma ya lile shamba ni duni, mlaji naye anapata bidhaa hafifu. Kwa hiyo kila mmoja kwenye mnyororo wa ongezeko la thamani wa kilimo cha sasa hivi hana cha kuchekelea, kila mmoja anaumia. Mkulima anaumia, msindikaji anaumia, mlaji anaumia, msafirishaji anaumia, benki inaumia, bima inaumia, kwa sababu kila mmoja anafanya kikwake kikwake. Sasa ukiangalia mazingira yaliyopo kwenye kilimo cha sasa hivi, kwenye kilimo cha mazoea, ni kwamba sheria zilizotungwa au sera zilizotungwa tunasema kwamba tunaondoa umaskini, ujinga na maradhi. Lakini maradhi ni viashiria tu, kwa sababu tatizo hapa ni nini? Ni kipato. Mkulima au Mtanzania mwenye kipato cha kutosha, cha kueleweka na cha kuhakika, hatakuwa na tatizo la umaskini wala ujinga wala maradhi. Miundombinu ambayo tunayo kwenye kilimo cha sasa hivi ni kwamba ni kiasi tu, ni kutoa huduma ya jamii, sio ya kibiashara. Alafu masoko ya vitendea kazi yani hayana mpango. Unakwenda benki, benki inazungumza lugha tofauti, mkulima anazungumza lugha tofauti, afisa ugani anazungumza lugha tofauti. Kwa hiyo yani lugha sio moja, lugha zinagongana. Masoko ya bidhaa unakuta nao yale hayajakuwa na mpangilio wa kutosha. Kwa hiyo tunazungumza nini? Kufanya mabadiliko ambayo tunakuwa na sasa kilimo shirikishi. Shirikishi nimesema kwamba wote lazima wanazungumza lugha hii moja ya faida, kuanzia mkulima mpaka mlaji. Na kumbuka sisi wote hapa ni wakulima, ama kwa kuzalisha au kwa kuwezesha. Kwa hiyo sisi mlaji na mwezeshaji wakishirikiana, hakuna tatizo litakalowashinda kulitatua, kwa sababu wana shida hii moja ambayo ni kipato cha kutosha, kipato cha kueleweka na kipato endelevu. Kwa hiyo unakuta kwa sababu ya kilimo shirikishi, unakuta wote tunafanya kwa kazi kwa nia hii moja, wote tupate. Anayeuza mbegu hakuzii mbegu ili afaidike yeye.
Anakuuzia mbegu ili mkulima aweze kuzalisha zile gunia 20 ili na yeye kesho na kesho kutwa auze tena mbegu nyingine, kwa sababu mkulima na nini, ana uwezo wa kununua mbegu. Vile vile benki inakupa mkopo, inahakikisha kwamba inakupa mkopo ili uweze kufanikiwa kwenye kilimo chako, sio benki ipate faida. Tunaangaliana, yani tunafanya kwa masilahi ya kila mtu, sio kama ilivyo sasa hivi. Hapa tuna maana kwamba tajiri wetu ni nani? Ni mkulima, kwa sababu ndio mwenye kamba ndefu kuliko mbuzi mwingine yoyote. Yeye ndio anamiliki zao kutoka shambani mpaka kwa mlaji, na atauza zao ambalo lina nembo ya mkulima. Wote hapa katikati sisi ni wawezeshaji. Kama ni msindikaji unawezesha, kama ni benki unawezesha, insurance unawezesha, afisa ugani au msimamizi wa mnyororo wa ongezeko la thamani anawezesha. Lakini tunawawezesha watu hawa wawili, mkulima na mwezeshaji au mlaji. Kwenye huu mnyororo wa mzalishaji utakuta kwamba amesema kwamba atakuwa na miliki mazao yake, msindikaji atakuwa anapata bidhaa ya kusindika mwaka mzima, na anachaji gharama za kuhifadhi, anaichaji gharama za kusindika, na anaichaji gharama za kusambaza ile bidhaa ya mkulima, lakini sio bidhaa yake. Wote sisi tutakuwa tumepata hela ya kutosha mno na hakuna anayelalamika. Kwa hiyo tunakuwa na mkataba ambao wakulima wanaingiliana na wasindikaji, wanafanya kazi kwa niaba ya wakulima. Sio tena wakulima wanakuwa vibarua wa wasindikaji. Na hii na utakuta kwa mfumo huu hatuna haja ya kuomba wawekezaji kutoka nje, kwa sababu hawa wakulima wadogo wakiwezeshwa, wakifanya kazi na wataalamu, wanaweza kabisa kwanza mechanization kidogo kidogo wakapanua na wakafanya kazi ya kutosha tu. Kwa mfano sasa hivi mkulima mwenye robo eka ukimjengea uwezo atazalisha gunia 5. Kama tunasema eka moja itatoa gunia 20. Huyu akienda nusu eka yuko gunia 10. Akienda eka moja yuko gunia 20. Sasa utakuta kwamba hapa hapa ndani tukiwa tumebadilika filosofia yetu, hawa hawa tuliokuwa nao hao hao ndio tunataka tuwawezeshe. Vitendea kazi vitakuwa ni rahisi kwa sababu mradi mkulima na uwezo, vitendea kazi vitawafuata kwa sababu hela inafuata hela nyingine. Kwa hiyo hatuwe na wasiwasi. Na kidogo tunavyozungumza mnyororo wa ongezeko la thamani, ni yale yale, ni kwamba mkulima anasimamia zao lake toka shambani mpaka kwa mlaji, lakini anamtumia mtaalamu. Mkulima yeye ni mwekezaji, mtaalamu ni kibarua wa mkulima, na yule mtaalamu analipwa kufuatana na hela au faida aliyoleta mezani, commission. Tunaenda haraka haraka kidogo. Thamani ya kibiashara hapo ya mnyororo hili tutaweza kuligawa kwa watu wote ambao watakuwa tutaligawa. Kwa hiyo naomba nichukue muda mwingi sio sana. Alafu hiyo inaonyesha wadau tunavyotegemeana. Hapa tunategemeana kwa sababu ni mzalishaji ambaye unatumia wataalamu kufanya kazi yako na iwe ya kibiashara. Kwa mfano tunavyomlazimisha mkulima awe mfanyabiashara, tunamuonea uwezo huo hana. Elimu yake kwanza, hata kama amesoma atakuwa anajua kitu hiki kimoja tu, lakini mambo mengine ya uchumi, kupanga nani biashara, masoko, usindikaji, kuzungumza na benki, na bima hatakuwa na uwezo huo. Ili tubadilike jamani, mfumo tuliokuwa nao lazima tubadilike, yani mindset, kimaono na kifikra, tuwe na mawazo ya kufanikiwa na sio mawazo ya kushindwa. Maanake sasa hivi ukimwambia mtu tu kwamba unaweza kufanya hivi, anakuambia we, nani anakuambia itawezekana hiyo? Tunafikiria kufeli tu badala ya kufikiria nini? Kufaulu. Alafu tunataka kilimo kiwe ndio yani uwekezaji wa kwanza. Usije ukajenge nyumba kwanza, uwekeze kwenye kilimo na faida utakayopata kwenye kilimo ndio unaenda kujenga guest house au hoteli. Kwa sababu kilimo kitakuwa cha uhakika sasa, kina bima, kina vitendea kazi vyote, pamoja na huduma muhimu unazotaka kuzifanya, pamoja na masoko. Na wakulima, kumbuka, tutafumo huu sio unaanzia alizeti tu. Alizeti ni zao la kuingilia, lakini tutakuwa tunafanya kwa mazao yote mseto, pamoja na ufugaji, uvuvi na mazao ya misitu. Ufugaji wa nyuki vile vile ni muhimu. Sasa ili tufanye hii kitu ifanikiwe, lazima tuwe na elimu ya kutosha. Mimi tayari nimeshaanza kutoa elimu. Nina kipindi changu kinaitwa Kilimo Biashara Kinalipa, kiko YouTube, na Mungu akisaidia mwezi ujao kitaanza kurushwa tena kwenye vyombo vikubwa vya TV. Kilimo Biashara Kinalipa, ukiangalia kwenye YouTube utakiona. Sasa hivi lazima tutoe elimu kwa vitendo. Tukitoka hapa tuanze kujenga maeneo tutakaanzia nayo. Hichi kitu kimefanikiwa hapa na hapa. Alafu upatikanaji wa mitaji ni muhimu sana. Benki nazo zibadilike. Hili ni wazo kidogo bunifu. Na benki ianze kuhakikisha kwamba sio tena naenda kutafuta hela ya kujenga uwezo wa wakulima, naambiwa lete mahesabu ya miaka 3. Hataweza. Na mkulima huyu ambaye anataka kubadilika kija kibiashara asiambiwe tena leta mahesabu ya miaka 3. Tutakuwa tunarudisha na nyuma pale pale. Sera na sheria yawe ni sera za kirafiki kwa mkulima. Sasa baada ya hili wasilisho ambalo nimelifanya haraka haraka, tunafikiria ni haraka sana kwa sababu nimepewa dakika 10 tu. Ni nini ninataka baada ya presentation naomba kupata mawazo yenu. Mmenielewaje na nini tuweze kufanya? Je, ni wazo ambalo linatekelezeka? Nimeshazungumza na watu wengi hapa kidogo, naona kama wamenielewa elewa, lakini elimu bado tunahitaji tutoe elimu zaidi, watu waelewe kwa karibu zaidi, kwa sababu ni mawazo ambayo kidogo ni mageni kwa masikio ya watu. Kitu gani kifanyike ili kupata mafanikio ya haraka? Tukitoka hapa tutoke na maagizo na maamuzi kwamba kwa mfumo huu wa ushirikishwaji wa wadau wote kwenye mlolongo ongezeko la thamani uweze kufanikiwa, tunaomba haya yatekelezwe. Viongozi wa vyama vya alizeti, viongozi wa TASUPA na kadhalika watatuweka sawa kwa hilo. Je, tuanzie wapi? Tuanzie wapi kwa kufanya majaribio madogo madogo? Amkozi zipi au magrupu yapi tuanzie nazo? Sasa hivi tumejipanga, tumeshajenga hoja ya kuanza pilot 3 ambayo ni eka 5,000. Tunataka kuziangalia upande wa Singida hapa, wilaya Singida Singida Ruro, eneo la Mintiko, tunaangalia Chamwino, na nina eka la Nina shamba la eka 2000 ambalo nimepewa na NDC, liko Kilwa, eneo la Mandawa pale. Tuanze na wilaya gani? Je, nafasi ya benki, je, wanatuelewa? Na tufanyeje hawa benki watuelewe? Bima, kwa sababu bila bima na benki kutua, tunazungumza lugha moja, hatutaweza kufanikiwa. Na sisi Arudesi tufanye nini? Na wadau wengine tushirikiane vipi? Serikali, hasa Wizara ya Kilimo na Wizara ya Biashara na Biashara, Wizara ya Fedha, Wizara ya Uwekezaji, majukumu yao ni kitu gani wanachoweza kutuchangia ili tuweze kufanya kilimo cha kibiashara badala ya kuombaomba. Ukweli ni kwamba kilimo cha namna hii hatuna haja hata ya kupewa ruzuku hata senti 5. Tunachotaka sisi ni mfumo wa mkopo ambao hatutapewa hela taslimu, ila watalipa gharama za kuhudumia shamba ambazo zimehakikiwa na mkulima. Hii ina maana kwamba hatutakuwa tena na kudivert, yani kutumia hela nje ya mfumo. Kwa hiyo ina maana kwamba mkulima akisaini kwamba invoice ilipwe, inalipwa kwenye akaunti yake ya mkopo, lakini yeye hapewi hela taslimu. Na kwenye mfumo huu hakuna mtu anayenunua mazao ya mwenzake. Ulanguzi wa kumlangua mkulima kumlangua mwingine tunaua. Kwa sababu huo tunahitaji kila mmoja wetu apate ukipato ili tuweze kufanya naye biashara. Sasa wewe unavomlangua yeye, sasa unamrudisha nyuma, anashindwa kukuzalishia na wewe unashindwa kupata mzigo wa kutosha, wote mnabaki mnalia njaa tu. Umenielewa nafikiri? Kwa hayo machache, ni mengi tu, nilikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini ni mwanzo wa kuzungumza, kuwasiliana na kujenga mfumo. Kwa hayo machache, ninashukuru sana kwa kunisikiliza na nawahakikishia wazo hili litaleta matokeo chanya. Tusiogope, hakuna cha kupoteza. Hatujakwambia unipe hela mimi. Hakuna mtu wa kushika hela ya mwenzake. Kila hela inayo kwa mafuta yaliyouzwa inaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya mkulima kufuatana na kilo za mbegu zilizokamuliwa, na tumeshasema tutatumia mbegu ambazo kilo 2 lita 1 ya mafuta. Kwa hiyo inajulikana wazi kabisa, mimi nimepata kilo kadhaa zimekamuliwa, nategemea lita kadhaa za mafuta. Na mfumo huu vile vile bila kusahau ni kwamba tunaanza kujenga masoko ya wakulima. Tunaachana na masoko ya wachuuzi kwa sababu tunauza mafuta. Tunaachana na masoko ya wachuuzi, na sisi tunapata nguvu ya kupanga bei, ya kushiriki kupanga bei badala ya kupangiwa bei, kwa sababu tunauza nini? Bidhaa iliongezewa thamani. Najua wasindikaji kidogo watajiuliza, na sisi tuko kwaje? Huu mfumo ni umeshaanza. Wasindikaji wengi wanasindika mafuta kwa niaba ya mkulima, sio kitu kipya, ila tunaleta ubora, wingi, tija pamoja na kuwaunganisha na masoko. Alafu na mtu hapa katikati wakahakikisha kwamba serikali inatekeleza sera yake, mdau benki inapata mtu ambaye yuko tayari kukopesheka, bima ina mkulima ambaye tayari anaweza akachukua bima na asipate hasara, yani huyo kampuni ya bima isipate hasara. Kwa hiyo ni mfumo ambao utatutoa. Naomba tushirikiane, naomba tuanze, na hakuna cha kupoteza. Asanteni sana.